Na wasalimu hamjambo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Wacha tu nianze kwa kuweza kuomba ruksa kwa sababu tangia asubuhi sijakuweko karibu ili tuweze kuzungumza. Serikali yetu bwana imetukatia umeme tangia asubuhi, sasa hivi ndio umeme umeweza kurudi. Ninaomba tuweze kuzungumza, sitaki tuweze kupoteza muda. Ladies and gentlemen, hatua ya naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kutumia ndege ya commercial KQ kutoka jijini Nairobi kuelekea Mombasa kuhudhuria hafla ambayo alikuwa amealikwa inazidi, hatua zile zinazidi kuzua hisia mseto katika taifa letu la Kenya, ambapo serikali sasa imeweza kujitokea kumvamia Rigathi Gachagua kwa sababu anampea William Samoei Arap Ruto aibu. Sijui kama ni ukweli anampea William Samoei Ruto aibu. Wakenya wameweza kujitokeza na kuweza kumwambia William Ruto kwamba endapo kitu kitaweza kutokea kuweza kumfanyikia naibu rais Rigathi Gachagua, yeye ndiye atakuwa wa kulaumiwa kwa sababu ameweza kumnyima ndege ya kijeshi pamoja na ndege ya polisi ambayo naibu rais anapaswa kuweza kutumia. Sasa basi, baada ya mara tano hivi Rigathi Gachagua kuweza kunyimwa ndege za kijeshi na ya polisi, mnamo siku ya Jumanne, kipindi ambapo alikuwa anaelekea Mombasa, aliamua kupitia upande wa uwanja wa JKIA, kisha akaabiri ndege ya KQ, akaingia ndani, akapiga mapicha. Sasa kile kitu kimeweza kuwauma serikali, kitu ambacho kimeweza kuwafanya William Ruto kuweza kujitokeza kupitia kwa Kimani Ichung'wah kuelezea jinsi ambavyo mambo yalivyo. Kumbe William Ruto na utawala wake wanaangalia chats pamoja na post ambazo Wakenya wanatundika kwenye mitandao ya kijamii. Wakenya waliweza kuuliza hivi serikali ya Bwana Ruto, mbona Gachagua amekuwa akinyimwa ndege ya kijeshi? Swali la pili, Wakenya wamekuwa wakiuliza hivi, ndege ya polisi ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akitumia ile nyeupe iliweza kwenda wapi kipindi ambapo naibu rais ambaye ni kama rais anaenda kuabiri ndege ya KQ, ile ndege ilikuwa wapi? Sasa basi William Ruto akaamua kumtuma mtu wake wa mkono mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah kuelekea bungeni kuenda kumsomea Rigathi Gachagua na kuweza kueleza mbona Gachagua ananyimwa ndege ya kijeshi, mbona Gachagua ameweza kunyimwa ndege ya polisi.
Also, Honorable Speaker, more importantly, because I have seen these questions being raised, especially by bloggers, is the Deputy President entitled to use of military aircraft? Honorable Speaker, I did engage the Cabinet Secretary for Defense, and indeed I have asked, Honorable Speaker, so that we may put this matter to rest, I will be writing to the Cabinet Secretary for Defense to appear before this.
Ladies and gentlemen, hapo awali mara ya kwanza kabisa kipindi ambapo Riggy G aliweza kunyimwa ndege mnamo tarehe 10 mwezi wa 5, kipindi cha upanzi wa miti kote nchini, aliweza kuambiwa kwamba ndege za kijeshi pamoja na ndege ya polisi haitumiwi na wanasiasa. Mara ya pili siku, yani mara ya tatu siku ya Madaraka Day, Riggy G alikuwa anapaswa kuweza kutoka Nairobi kuelekea upande wa Bungoma kuweza kujiunga na Rais William Ruto katika uwanja wa Masinde Muliro. Akaweza kuomba ndege ya kijeshi ama ndege ya polisi aweze kupewa. Akaambiwa kwamba ndege ya polisi na ya kijeshi haziwezi zikapeperuka kutokana na kwamba hali ya anga sio nzuri. But for now, Bwana Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba siku ya Madaraka Day Rigathi Gachagua hakuweza kuomba ndege ya kijeshi wala hakuweza kuomba ndege ya polisi.
But hapo awali afisi ya Riggy G iliweza kuambia Wakenya kwamba waliambiwa kwamba ndege ya kijeshi pamoja na ndege ya polisi haiwezi kaperuka ama haiwezi karuka juu angani kwa sababu ya hali mbaya ya anga. Mnamo siku ya Jumapili hii ambayo imeweza kupita, Rigathi Gachagua alikuwa anapaswa kuweza kujiunga na Rais William Ruto kwenye hafla ya Akorino. Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alipoweza kufika, kwa sababu aliweza kufika 1 hour later, aliweza kuwaambia Wakenya kwamba alikuwa na changamoto za usafiri, hakukuwa amepewa ndege. Namba 2, aliweza kuwaambia Wakenya kwamba ndege ambaye aliweza kuabiri ya kibinafsi ilifika upande wa Mount Longonot. Rubani akaweza kuambiwa kwamba hauwezi ukaendelea kupeperusha hii ndege, tua kwanza ungoje for some while kutokana na changamoto za nini? Za hewa, climate change ama weather. Ndege ile ikatua. Kipindi ambapo Riggy G alipoweza kufika upande wa Nakuru, aliweza kuambia wananchi kwamba alilazimika kutua chini for 2 hours ili mradi hali ya anga iweze kurudi sawa. Kipindi ambapo tunajua kwamba ndege ya kijeshi pamoja na ndege ya polisi inaweza ikapaa mahala ambapo hali ya anga sio nzuri. But Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba Riggy G upande wa Longonot, kipindi ambapo hali ya anga haikukuwa nzuri, hakuweza kukaa pale chini for more than 5 minutes. So between Rigathi Gachagua and Kimani Ichung'wah, who is telling the truth? Because Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kutua chini upande wa Mount Longonot, haikuweza kuchukua more than 5 minutes aweze kutoka. Na nielewa ladies and gentlemen, but Riggy G yeye mwenyewe akaweza kutuambia kwamba ilimchukua 2 hours ndiye aweze kutoka upande wa Longonot. But Kimani Ichung'wah anauliza hivi, hajui ni kwa sababu gani Rigathi Gachagua aliweza kuchelewa kufika upande wa Nakuru. So anataka kuambia Wakenya kwamba waliweza kutoka na Rigathi Gachagua upande wa Karen. Siwezi nikajua kwamba iwapo Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah wanaishi pamoja, waliweza kutoka naye pamoja, kwa sababu Ichung'wah anasema eti kwamba alikuwa anaelekea Laikipia na Ichung'wah alikuwa na Riggy G alikuwa anaelekea Nakuru. But anasema kwamba hajui mahala ambapo Riggy G aliweza kuenda, anawadanganya wananchi, aliweza kukaa upande wa Longonot for 2 hours.
Mheshimiwa Rais, nataka kwanza niombe msamaha kwako kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform and in your government I'm the most disciplined person. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, halafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Rais, nataka nikushukuru kwa sababu ya hii kongamano.
So wapenzi watazamaji, mimi ninashindwa kuelewa ni nani kati ya Kimani Ichung'wah na Rigathi Gachagua mwenye anazungumza ukweli. Rigathi Gachagua anatuambia kwamba kitu cha kwanza ambacho kinaweza kumfanya akakosa kufika mapema upande wa Nakuru ni kukosa ndege pamoja na hali ya anga ambayo ni mbaya. But mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah anasema kwamba Gachagua anafaa kuulizwa mahala ambapo aliweza kwenda, kitu ambacho kiliweza kumfanya akakosa kufika mapema upande wa Nakuru. But ladies and gentlemen, mbona William Ruto ameweza kuamua kumtumia Kimani Ichung'wah kuzungumza na wananchi baada ya Rigathi Gachagua kuonekana katika uwanja wa ndege akijisukumia na kubeba kijibegi chake kisha akiabiri ndege ya KQ? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Mbona Rais William Ruto ameweza kuamua kumtumia Kimani Ichung'wah kuelezea na kuzungumza na wananchi, aswa baada ya wananchi kuweza kuuliza William Ruto mbona anamtesa Rigathi Gachagua mbona anamnyima ndege. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, mbili, tatu. Ukishafanya hivyo, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu peke yake. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kumfanya William Ruto kujitokeza, William Ruto anataka kutuma ujumbe kuelekea kwa Wakenya kwamba there is no single day Rigathi Gachagua has been denied a military chopper or a police chopper. Nanielewa? Kwa hivyo anataka kusema kwamba haya maneno ambayo Rigathi Gachagua anazungumza hapa na pale eti kwamba amenyimwa ndege, sijui amefanyiwa nini, ni ya ukora. Kwa sababu through Bwana Kimani Ichung'wah tunasikia kwamba ndege ile ambayo Riggy G anatumia eti kwamba inafanyiwa maintenance. That's why hatujawahi ona Riggy G akitembea na ile ndege. But afisi ya Rigathi Gachagua mara ya kwanza waliweza kutuambia kwamba waliambiwa ndege za kijeshi na polisi hazitumiwi na wanasiasa. Mara ya pili wakaja wakatuambia kwamba wameambiwa kwamba ndege ya polisi na ya kijeshi haiwezi kapaa juu angani kuelekea upande wa Bungoma kwa sababu ya hali ya anga haikukuwa nzuri. Mara ya tatu hawakuweza kupewa sababu. So William Ruto through Kimani Ichung'wah wanataka kusema kwamba Riggy G anadanganya kwamba amekuwa akinyimwa ndege. Na nielewa ladies and gentlemen. Kitu cha pili ambacho William Ruto anataka kuhakikishia Wakenya baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuonekana akiwa amejibebea bag pamoja na kuweza kuabiri ndege ya KQ, anasema hivi: Rigathi Gachagua amekataa kulipa ndege ya kijeshi. Sijawahi jua eti kwamba viongozi kama vile naibu rais kipindi ambapo anapanda ndege ya kijeshi huwa anatoa pesa analipa. So through Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba Rigathi Gachagua hajawahi lipa ndege ya kijeshi. Eti kwamba wanajeshi waliweza kupiga hesabu wakapea Rigathi Gachagua eti kwamba sasa hata wewe unafaa kulipa pesa fulani. Rigathi Gachagua akakataa. Huyo ni Kimani Ichung'wah anasema hivyo. But Kimani Ichung'wah anasahau na kutuambia kwamba hapo awali aliweza kutuambia kwamba ndege ambayo Riggy G anatumia ama yenye amekuwa akitumia iko under maintenance. So Bwana Kimani Ichung'wah hapa anataka kutuficha, anataka kumtetea William Ruto kwa akiwa anasema kwamba ndege ya kijeshi, mtu ambaye yuko entitled pekee kuweza kutumia ile ndege ni Rais William Ruto na mkewe ambaye ni First Lady Bi Rachel Ruto. So kitu cha pili ambacho William Ruto anataka kuwaambia Wakenya hapa kupitia kwa Kimani Ichung'wah ni kwamba Riggy G amekataa kulipa fare ya ndege ya kijeshi. Sasa Rigathi Gachagua, I think yeye ni mtu ambaye ni wa serikali. Kwa hivyo hata yeye anapaswa kuweza kulipia ndege ya kijeshi. Hii dunia ni ngumu. Kitu kingine cha tatu ambacho William Ruto kupitia kwa Kimani Ichung'wah anajaribu kusema ni kwamba ile siku ya Jumanne ambayo tuliweza kuona Rigathi Gachagua akiwa amejibebea begi na kuweza kuabiri ndege ya KQ, he was clout chasing. Alikuwa anatafuta sympathy. Hivyo ndivyo Kimani Ichung'wah anasema kwamba naibu rais alikuwa anatafuta sympathy kutoka kwa Wakenya eti kwamba oh, ona sasa nimeweza kunyimwa ndege, oh, ona sasa ninateswa. Kwa sababu mnamo siku ya Jumanne Bwana Kimani Ichung'wah yeye mwenyewe aliweza kupost kwamba picha zozote zenye unapiga karibu na ndege pamoja na kuweza kubeba bag, hiyo ni sympathy unatafuta kutoka kwa Wakenya. The way William Ruto aliweza kutafuta sympathy, because hata mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi, ladies and gentlemen, mtu wa karibu mouthpiece ya William Ruto aliweza kukuja na akawaambia Wakenya kwamba Bwana Riggy G alikuwa ana clout chase, because Oscar Sudi aliweza kusema hivi: sympathy addiction has no room in hearts of leaders who want to unite Kenyans. The President William Ruto served in the hands of his boss when he served as the deputy president, and he vowed never to subject anyone to the agony he endured. We should not dramatize situations in efforts to paint the president in a bad light. President Ruto respects the office of his deputy president, and that is why he entrusts him with significant assignments. Nasikia, ladies and gentlemen. So baada ya Wakenya kuweza kusema kwamba William Ruto ameanza kumtesa Riggy G, sasa William Ruto ameweza kushindwa kuzungumza. Ameamua kumtumia Oscar Sudi ambaye anasema kwamba oh, mambo ya kuonewa huruma na Wakenya katika taifa la Kenya hakuna. Asifu William Ruto yeye mwenyewe kipindi ambapo alikuwa ananyang'anywa maafisa wa polisi, kipindi ambapo aliweza kukatazwa asisafiri kuelekea Uganda, kipindi ambapo aliweza kukatazwa asitumie ndege ya kijeshi, hakuweza kuwatangazia Wakenya. So wameweza kuogopa. Wameamua kwamba ili kuweza kujibu Wakenya yale maswali ambayo wanaongea, wanasema eti kwamba oh, William Ruto ameanza kutesa Riggy G. Wameamua kusema kwamba William Ruto hamtesi Rigathi Gachagua. Kitu kingine, ladies and gentlemen, ambacho nimeweza kuona kutoka kwa haya maneno ya Kimani Ichung'wah pamoja na Oscar Sudi ni kwamba William Ruto ameweza kuogopa kwamba Rigathi Gachagua baada ya kuweza kupiga picha karibu na KQ, huenda ground imeanza kumkubali na William Ruto akakataliwa. Na nielewa, ladies and gentlemen. Kumbuka kwamba sasa hivi ground inasikia kwamba wanaanza kusema oh, I'm a villager, Rigathi Gachagua is the chief villager. Wameweza kuogopa kwamba ile slogan ya villager huende ikashika mizizi. That's why wameamua kumtumia Kimani Ichung'wah na kusema kwamba Rigathi Gachagua hajawahi nyimwa ndege, Rigathi Gachagua amekataa kulipia ndege, ndege ya Rigathi Gachagua mara inafanyiwa service pamoja na mambo mengine, mara Rigathi Gachagua anafanya clout chasing. What is your take, ladies and gentlemen? Is Kimani Ichung'wah telling the truth? Ama Kimani Ichung'wah wameamua sasa waweze kumchafulia jina Rigathi Gachagua? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.